Tumekagua ujenzi ulipofikia, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani utekelezaji unaendelea kwa kukagua nyaraka mbalimbali. Na tukizingatia mradi wa maji huu ni mradi muhimu sana kwa wananchi. Maji ni huduma muhimu sana kwa wananchi, na ni matumaini kwamba wananchi wanaendelea kunufaika na kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba inawapatia wananchi huduma zote muhimu ikiwa ni pamoja na huduma hii ya maji. Ila gharama ilipofikiwa mpaka sasa na mradi unavyoendelea unaendelea vizuri, na ni matumaini kwamba huo mwezi wa 9 mradi utakuwa umekamilika ili huduma hii muhimu ianze kumfikia kila mmoja wetu katika wilaya hii. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Mradi huu ambao Mwenge umeweka jiwe la msingi ni mradi wenye thamani ya bilioni 17.3 na so far tumetekeleza mradi kwa asilimia 95. Lengo la huu mradi ni kutoa huduma kwa wananchi wote wa Chalinze, na maji ambayo tazalishwa kwa siku ni lita milioni 9.3, ni maji mengi. Na mradi huu unahusisha ujenzi wa bomba kilomita 59, unahusisha ujenzi wa booster station 2, na pia unahusisha manunuzi ya pampu 6 ambazo zitakuwa zinasaidiana kusukuma maji kwa wananchi wa Chalinze.
Watoto wanakunywa, watoto wanafunzi saa nyingine wanafua kwa wiki mara moja tu. Umeona? Maji hamna. Kunywa watoto tulikuwa hatunywi, tunaenda shule maji hakuna, hata mashuleni maji hakuna. Watoto walikuwa wachafu, tulikuwa wachafu hata mimi mwenyewe. Tunafua mara moja kwa wiki. Kwa sababu sisi wanawake, wazazi wetu, wabibi zetu walikuwa wanateseka sana. Wanaenda wana mhwele kaolonga kolindila maji kuanzia asubuhi mpaka jioni wanarudi. Wengine watoto nyumbani hawali. Lakini kwa sasa tunashukuru sana tumepata mradi kama huu. Tunachota maji yanatoka pale yanakuja hapa nyumbani. Tunashukuru sana kwa hili.
Kijiji chetu kina ardhi kubwa kwa ajili ya viwanda, na wakati fulani tunakuwa tunapata wawekezaji kwa ajili ya kutaka kutujengea viwanda, lakini changamoto iliyokuwa inawafanya wasitimize malengo yao ni wanakwamishwa na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa Ruvu Mboga, tunaamini wananchi wa jimbo la Chalinze na vijiji vyake, miongoni mwa kijiji chetu hiki cha Msoga, tunakwenda kunufaika na mradi huu. Tuishukuru serikali na kuiunga mkono kwa yale mambo ambayo inayotutendea.
Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Kwa hiyo nitoe tu tamko kwamba mradi umefika mwisho kwa asilimia 95, na niseme tu kwamba mwisho wa Septemba wananchi wa Chalinze kupitia mradi wa Mboga Chalinze hadi Mboga na Mlandizi utakuwa umekamilika na watakuwa anza kupata maji.
Tuilinde ni